Yaani kumbe ni wewe umekaa huku muda wote. Nasikia mtu akigonga gonga huku jikoni. Kweli kabisa, yani umeamka usiku wa manane kukaa huku jikoni. Hivi Otto unakuwa na tabia gani wewe? Eh? Ina maana wewe jana ukula vizuri, haukushiba. Sikiliza nikwambie. Mimi nimechoka kukutafutia kwanza. Na naona kila kitu huku ndani kimeisha. Sitonunua chochote zaidi ya chakula cha wazee kinachotakiwa basi. Wewe ni mtoto wa kiume, itakubidi ukajitafutie. Sioni maana ya wewe kukaa kama vile yani huoni kinachoendelea, hujui majukumu yako, yani umekaa tu kama mzigo. Kwa kweli sitoliruhusu hilo. Kwa hiyo ujipange, kwa sababu mimi ninachojua ni kwamba wewe ni mwanaume na utajitafutia chakula chako mwenyewe. Nadhani umenielewa vizuri kabisa.
Ina maana katika nyumba ya babangu Otto siwezi kuamka na kula chochote ninachokitaka. Eti Sikinde, kwa sababu umekuwa ukifanya kazi na Otto nimekuwa nikikaa nyumbani, ndo maana siwezi kula chochote ninachokitaka. Unataka nikanunue nini? Unaona nina pesa mimi? Mbona unakuwa na mambo ya ajabu? Mbona unakuwa na vitu ambavyo visivyoeleweka? Wakati mwingine mambo unayoyafanya wewe binti sio mambo mazuri. Ina maana ukanunue chakula cha wazee, halafu mi nakula nini? Nakula nini nikuulize? Eh? Unajua kabisa sina kitu chochote ambacho ninachoingiza kwa sasa. Nimekuja kwenye friji ni kweupe, nikajaribu nitafute hiki, hakuna. Hata kamkate nako hakuna. Halafu unataka kusema nini? Unataka kusema nini? Sikiliza nikwambie Sikinde, nitakula chochote ninachokitaka, hata hicho chakula cha wazee, na wao watalala njaa, kwa sababu mimi ni mtoto wao, sio jangili ambalo limekuja huku ndani.
Sasa Otto, unaona kama mimi najali? Nilikuuliza unataka kufanya kitu gani? Ulinijibu chochote? Ulikaa na kusema umekuja kwa baba kula maisha. Eh? Haya, endelea kula maisha, fainali uzeeni. Leo na kesho huyo baba hayupo. Ule chakula cha wazazi. Ulishawahi kuona wapi? Wewe ndo ulikuwa wa kuwatunza wazazi, kuleta na kuwapa chochote wanachokitaka katika umri huu, kwa sababu walikutunza vizuri. Lakini unachokifanya wewe zaidi sana unampandisha tu presha mama. Huna chochote cha msingi hapa. Na sijui ni nani ambaye alikuambia uje huku nyumbani. Nani alikuambia uje ukae huku nyumbani? Ina maana ulitafuta mahali popote pa kuishi ukakosa mpaka ukaamua kuja kumpa huyu mama presha. Eh. Tatizo la wewe Otto, hicho kichwa chako hata kiambiwe nyimbo ngapi hakiwezi kusikia, kwa sababu umejaa ujinga tu katika akili yako, na sioni ukifutika huo ujinga.
Eti ujinga, ujinga kwa sababu nakaa kwa baba yangu na mama yangu. Ni watu wangapi wanakaa nyumbani kwao? Leo hii Otto ndo ije iwe ni ujinga na maajabu. Sikiliza nikwambie wewe Sikinde, sijui Fatuma Kibadule, una mkorogiko wa kila kitu katika akili yako. Unajidai kama vile unawajali wazazi wangu kama ni wa kwako. Kwa hiyo unataka kuniua kwa sababu sijapata kazi. Unataka kuniua kwa sababu sina kazi ya kufanya. Wacha nikuambie tena, nikuambie kwa makini kabisa, usinifanyie mchezo. Nitafanya chochote katika nyumba ya baba yangu ninachoweza kufanya, kwa sababu Otto huwa sipangiwi, na ninafanya kile ambacho ninachokiona ni sahihi na ninachokiamua mimi. Hakuna mtu wa kuniambia vinginevyo, kwa sababu sitompa nafasi ya kufanya vyovyote vile. Na mimi najua kwamba nimesimama katika upande gani. Sio lazima nisimamishwe na mtu. Mimi ni mfalme. Hutaki utaenda kujikumbatiza kwenye transformer uji. Alafu kabla sijaondoka na kwenda kulala, nataka uniambie we Paula, umejipanga kufanya kitu gani? Utaniandikia hayo maelezo yote, na unataka shilingi ngapi ambayo itakusaidia wewe kufanya hiko kitu? Na sitaki nikufungulie kitu alafu nikakuta kimekufa. Hiyo ni pesa yangu Daudi, natumbukiza hapo. Ni pesa yangu ambayo inaenda kuchezewa. Umenisikia vizuri we mtoto? Sio unakuja tu unakaa na kukimbia kimbia na kupita kama kipanya ambacho kinatafuta kitu cha kula na kuondoka. Sitaki kuona hilo hata mara moja. Nataka uniambie baba, mimi nimeamua kufanya kitu moja, kitu mbili, kitu tatu. Yaani uniandikie mlolongo mzima wa vitu, halafu mimi nitakwambia hiki kitu kinawezekana ama hakiwezekani. Na usije na mambo yako ambayo yasiyoeleweka, kwa sababu mimi nataka vitu vilivyonyooka, na nataka ili uweze kukaa hapa nyumbani kwangu pia kwa amani, uweze kumheshimu Claudia. Heshima kwa Claudia ni kitu cha kwanza kabla ya vitu vingine vyovyote.
Sawa baba, nitafanya hivyo. Nitaandika vile unavyotaka na kukuletea maelezo. Nitamheshimu mamdogo na wala hata sitomvunjia heshima. Baba, tayari nimejifunza. Naomba katika moyo wako usahau yale yote ya nyuma niliyoyafanya. Najua hayakuwa mazuri, lakini pia kila wakati ukiwa unanikumbusha inanifanya kwamba nijisikie vibaya. Inanifanya nijione kama vile bado niko katika ule usingizi ambao nilishatoka. Baba, nashukuru kwa kunifikiria na kwa kufikiria kama naweza kufanya chochote. Lakini pia nilikuwa nataka unishike mkono zaidi. Pia unipe maarifa ya kuweza kuendesha chochote kile nitakachokianzisha, kwa sababu kama unavyojua mimi sikusoma.
Kusoma na kuto kusoma kufanyi mtu awe na nidhamu nzuri. Nidhamu nzuri inabebwa na wewe mwenyewe na namna ambavyo unavyoamua kujibeba wewe kama Paula. Sikiliza nikwambie Paula, hayo mambo ya kupeana werevu na kuweza kujua ni kitu gani ambacho utafanya na ni namna gani ya kukiendesha yanatoka kwanza kichwani kwa mtu. Elimu ni maarifa ambayo unaongezewa katika kufanya jambo. Kama uko kichwani kwako hakuna kitu chochote ambacho unaweza kukifanya na kukiendesha vizuri, uniambie tu baba, mimi naona utapoteza pesa zako, naomba uniletee kwanza mwalimu nisome, halafu hayo mambo mengine yatafuata. Ninachotaka ni wewe uweze kubadilisha maisha, sio leo eti umesikia Daudi kaanguka pa unaanza kumsumbua huyu Claudia. Mali zangu, mali zangu, mali zangu. Hizi mali zitabaki mikononi kwa Claudia kwa sababu yeye pekee ndo ambaye amekuwa mwaminifu kwangu na mwenye upendo wa dhati.
Baba, sijasema hivyo, lakini nimeomba maarifa kwa sababu angalau basi niweze kufanya biashara kubwa kama wanazofanya wenzangu. Hebu mwangalie mamdogo Claudia, ile biashara ni kubwa. Sidhani kama bila maarifa angeweza kuiendesha, lakini naamini kuna mali ulimshika mkono, ndio maana akaweza kufika pale alipofika, na ulimwonyesha pia njia. Baba, najua kwamba mimi sijawa mtu mwema kwako, na wakati mwingine nimekuwa na behave vibaya, lakini pia baba, naomba unisamehe kwa yale yote yaliyotokea. Nionyeshe njia. Hata mimi pia nahitaji kuonyeshwa njia. Nahitaji kesho yangu iwe nzuri na kesho ya familia yangu, lakini najua anayeweza kulifanya hivi ili vizuri ni wewe tu baba yangu, na hakuna mwingine yoyote yule.
Aise mzee wangu, kuna matatizo mawili matatu hapa. Haka kasichana mama ameshaniuzia mbuzi kwenye gunia. Baba yake amesema nisipopeleka ng'ombe 10 ananibebesha mimba. Na baba, unajua mimi mtoto wa kiume siwezi kubeba mimba. Aise mzee, uliniambiaga kwamba ulimuaga mama bila mahari. Yaani ulimchukuaga tu bure bure, lakini alivyokuwa na mdomo baba ilikuwa ni sahihi kabisa. Sasa sikiliza nikwambie baba, mimi nataka nikakioe, yani nikapige kile kilugha ulichokipiga kipindi hicho, nikakipiga ule mzee. Hebu niambie, nikasemaje sasa? Niende nikamwambiaje? Nipange mzee, kwa sababu mzee wangu kwanza mzee huyu mtoto hafai kulipua milioni eti ng'ombe 10. Hizo ng'ombe 10 mimi natoa wapi? Mimi hata ng'ombe moja sijawahi kumiliki. Mimi mwenyewe tabu tupu, yani hata mpaka ni zengezenge vipesa vya mama ndo niweze kuishi. Lorenzo, itakubidi uandike maneno ninavyokujua wewe na kichwa chako cha kusahau. Ukifika pale, nakwambia tena, huyo mzee kama kweli ni mshirikina kama mama yako anavyosema, angalia vizuri kijana, utapotea. Usishangae hiyo sura imegeuka huko nyuma na kichogo kikakaa huku mbele. Unachojua ni nini? Tutakufukuza huku nyumbani kwa sababu sisi hatuwezi kukaa na kibwengo. Kibwengo hatuwezi kukaa naye nyumbani. Huyo msichana ni wewe mwenyewe ulikutana naye. Sasa ni kupanga maneno ya kwenda kumwambia huyo baba yake na huyo msichana. Mwambie tu kwamba wewe huna pesa, ni hoi hai. Huko tu unatunzwa na mama yako katika umri huu, atakuelewa. Tena unaweza uta ukamleta hapa, akaja akaona mazingira ya namna ambavyo tunaishi, akaona mama yako jinsi anavyotukimbiza mpaka damu zinataka kuchemka. Mimi kama baba yako siwezi kukusaidia na kitu chochote. Kwa hiyo ulienda na lisuti likubwa. Sasa kwa nini asijue kama umekuja rais wa sehemu fulani, kumbe ni mfalme Njozi.
Mzee, mi nimekuja kukuomba ushauri mzee wangu, alafu wewe unakuja kuniambia tena mambo mengine. Mzee, ile suti nilikuwa ni lazima niende. Wewe unafikiri mama amesema yule mzee ni mjeuri? Ningeingia pale nimevaa makorokoro yangu ya kiuni, unafikiri angenielewa? Mzee wangu, sikiliza nikwambie, nipange mzee wangu, eh? Nipange, nimwambiaje ule mzee ile ufyate huo mkia, maanake huo mkia ameutoa, yani unarukaruka tu kila mahali. Alafu mzee wangu, kama unavyoniona mimi, hali yangu kama unavyoiona ndo hiyo tena, eh? Mashikolo mageni mzee, nauli ya kwenda kule kwenyewe nimeungaunga kama nini. Alafu mzee unakuja kuniambia kweli mambo gani mzee wangu? Nipange bwana mzee. Yale maneno ulioenda kusema kwa kina mama, niambie na mimi nikapange kile kibabu kimekaukiana, utasema ukuni uliosaulika sehemu. Mzee, nisikilize basi. Niambie neno moja tu nikapate kumwambia yule mzee anielewe. Kwani kusema ukweli niko kwenye masikitiko makubwa. Unataka nikuambie neno? Nenda katafute hao ng'ombe 10 upeleke. Kale katoto kwanza, ngoja nikwambie, ni kadogo kabichibichi kamteke mteke. Kwa hiyo pale umepata kamke. Unajua hata mama yako mimi nilimuoa akiwa mdogo, akiwa kadogo kabisa, kapinti kadogo kama kale katoto. Nimekuwa naye mpaka hapa tulipofika. Na unafikiri florist ningewezaje? Unabidi uende na kauli madhubuti kwamba utatoa, lakini utoe muda maalum. Yule baba tabaki akisubiri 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 mpaka atasubiri na atakufa. Ndivyo ambavyo tunavyofanya. Na pia utamwambia ule baba kwamba kampuni yako kwa sasa inaingia matatizo kidogo, kwa hiyo hautoweza kupeleka hizo ng'ombe 10 kwa sasa. Aweze kukuelewa na aweze kuelewa kwamba wewe kama kijana unajituma kuweza kunyanyua kampuni. Akija huku tutajua ni kampuni gani, ya maji, ya punda, ya ng'ombe, itajulikana. Lakini na ako katoto inabidi ukajali, kwa sababu ndo kamke. Yaani mzee wangu wewe unajua kudanganya kishenzi. Mzee sikiliza nikwambie. Sasa na wewe mzee unaleta siasa, ako kabinti niachie mimi. Yaani nitakipa maseke maseke, mbona kataondoka kale? Mzee wangu, ngoja kwanza nijipange katika halmashauri ya kichwa changu. Niamue mimi na wafuasi wa kichwa changu. Alafu niangalie naendaje kumwingia ule mzee. Baba, mi kubeba ujauzito sitaki. Sitaki hata mara moja. Yaani umeshindwa kumwambia baba yako aje achukue kale kapesa ambapo alikwambia cha kuweza kupata kinywaji. Si nimekwambia kwamba koromeo langu bado kidogo linawasha. Nataka nikashushe kitu kidogo. Huko mjini na maana ulikuwa unakaa tu, unakaa tu, siku zote unakaa tu, hata uweze kumpatia baba yako chochote. Eti baba yako anapokuomba kitu, hizo ni baraka. Sijui kwa nini unakuwa na moyo mgumu namna hiyo wa kuweza kufanya mambo, na sijui kwa nini unakuwa unafanya vitu kama hivyo. Wachana na hizo siasa za mama yako. Mama yako ni mdomo mrefu, ni mdomo mrefu, na anakujaza vitu ambavyo mimi baba yako sijawahi kufanya. Mimi baba yako nilikuwa nakupenda, nilikuwa nakupenda sana. Sema mdomo wa mama yako ndo ulionitoa hapa. Nimekuja nipatie kale kapesa, na wewe nakufuata kama bana na kuja kukuomba uweze kunipangisha sehemu. Kumbe ni kapesa kapombe tu jamani.
Yaani, ngoja nikwambie, kama kweli ulikuwa unanipenda, mbona nilikuwa sikuoni? Wakati nilikuwa nikienda shule, mama yangu peke yake ndo alikuwa anakujaga shuleni. Hata kama nikifukuzwa, nikiambiwa nikalete ada, mama peke yake ndo alikuwa anakuja. Na mama hajawahi kunichoka, hata kama ana mdomo lilirefu, lakini hajawahi kunichoka. Kila wakati amekuwa akinipigania. Na wakati mwingine mama yangu peke yake ndo alikuwa hata ananunulia nguo za sikukuu. Hata siku moja sijawahi kuona nguo yako ya sikukuu. Halafu unasema ulikuwa unanipenda. Eh? Ulikuwa unanipenda. Ama tu ulikimbia, ulikuwa hutaki kabisa kuweza kumlea mama yangu na mimi. Na ukajidai kwamba eti hutaki mtoto ambaye hana akili timamu. Sasa ulijuaje mimi sina akili timamu nilipokuwa mdogo? Eti baba. Unajua, sikiliza nikwambie, wewe nenda zako tu. Mimi sikupatia hata 100. Sasa kama umeshindwa kunitunza nikiwa mdogo, hizo pesa
Unaona Rebeka, hicho ndo nilichokuwa nakwambia. Mama yako amejaza hiyo kichwa yako na maji tu. Baba yako huwezi kumjibu hivyo. Unajua baba yako akikasirika na akakunja ndita zake, hakuna chochote utakachokipata. Na ndio maana wacha nikwambie, unatanga na mji, unatanga na mji, na leo hii uko hapa kijiji, huna maisha yoyote, ni maisha tu ya kuungaunga. Kwa sababu gani? Wewe haumjali baba yako, yaani umeegemea tu upande wa mama yako. Na kila wakati ninapojaribu kukuambia kitu ni kama vile haunielewi, ni kama vile mimi ninabweka tu, ninabweka tu.
Bila hata kuwa na kitu cha msingi. Wakati mimi nimejaribu kukuonyesha lipi baya na lipi zuri ili uweze kuona, lakini unajidai kama wewe hauwezi kuona hata hicho kinachotakiwa kionekane. Sikiliza nikwambie, we mtoto, watu wanatafuta baba zao, wanalia asubuhi na saa 6 na jioni waweze kukutana na baba yao, halafu wewe unampata baba unamchezea.
Eti ninampata baba namchezea. We baba, unajua mimi nimekuwa nikifanya kazi kwa watu kwa muda gani? Unajua nimekuwa nikiteseka kwa muda gani? Wakati mwingine mimi niko tu huko nasugua masufuria, we unakwepo wapi? Mbona hao watoto wako wengine huwa unawapeleka shule na unawajali? Mimi uliwahi kunijali lini? Halafu unasema kwamba baba sijui nini, baba sijui nini. Sasa mimi nitasema hata siku moja tujawahi kupiga hata picha za sikukuu. Wewe kila wakati wewe uko na watoto zako wengine. Ina maana hayo ungekuwa unanifanyia mimi ni sawa, lakini baba wewe, hata mama yangu mwenyewe hukuwahi kumjali hata mara moja. Nakumbuka kuna wakati mama aliumwa kidogo afe, lakini hata ukuhangaika, ulikuwa tu unaendelea na shughuli zako. Alafu baba unasema kwamba unanipenda. Baba unanipenda kweli? Hebu niache baba, nenda tu huko kaombe pombe.